Your Excellency Interim Party Leader wa chama cha ODM, madeputies wao, Mheshimiwa Osotsi, ndugu yangu Paul Simba Arati na magavana ambao ni marafiki zangu, ikiwa pamoja na mama wa Homa Bay, my good friend. Wana ODM hoye! Sisi ni wanachama wa DAP, Democratic Action Party. Mnajua we are sister party ya ODM. Tunapigania pamoja. Si mnaelewa hiyo maneno? Leo asubuhi tumekuwa kule Luanda kwa ndugu Maungu. Mimi, Mheshimiwa Bisau Kakai na Maungu tukaalikwa na ndugu yetu Osotsi. Kasema mnajua sisi tunawinda pamoja, mkuje tukue pamoja. Nimefurahia kuwa hapa na nyinyi. A stronger ODM is a stronger coalition. Hiyo ni sawa sawa. Mshikilie hapo kabisa. Na tukiwa hapo tuwaambie pia sisi kama wabunge kazi yetu ni oversight. Si ndio? Kazi yetu ni kutetea wananchi hapo chini. ODM, Azimio, DAP tumekuwa na ile msimamo wa kusimama na mwananchi. Tusije tukaachilia hiyo maneno. Rais Ruto tumempatia expert, si ndio? What he does with them, hiyo ni yake. Sisi wakati ikifika tutamuuliza, wakati meli ilizama tulikusaidia, tukakupa nini? Experts. Sasa hakuna excuse. Watu wetu tusimame pamoja, tuendelee kutetea watu wetu kutoka juu mpaka wapi? Chini. Huo ndio msimamo wetu, ndio ni msimamo wa DAP. Mheshimiwa Maungu wako wapi? Kuja kuja na Mheshimiwa Kakai Bisau. Tusije tukapotoshwa siku moja na mtu yoyote. Kila mtu anataka power ultimate, si ndio? Sasa hii ni stop gap tu kuhakikisha Kenya iko pamoja, lakini the ultimate ni kwamba tunataka nini? Power.
Asante sana. Basi uongozi wa chama cha ODM ukiongozwa na party leader, deputy party leaders na chair lady, gavana wetu hapa na wenyeji wote na wanachama sugu wa ODM, na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Mimi kwa jina naitwa Dick Maungu Oyugi, ama ukipenda ukiangalia hapa kidogo, Your Excellency. Hapa, nitumie hapa. Hapa ni ODM sio? Huyu ni Oyugi Dick Maungu, ambayo ni majina yangu, sio? Kwa hivyo nikasema kwamba siwezi kaa kule mambo ikiendelea na chama yangu iko pande hii. Halo? Japo kuwa mimi niko ndani ya chama cha DAP vile ambavyo amesema, tunafanya kazi kwa karibu sana na uongozi wa ODM. Iwapo baba pia amekuwa baba wetu, tunamwombea safari njema anapoanzisha ama kuchukua kiti cha AUC, sio? Kule Rwanda inaitwa Power Saw, yaani mashine ambayo inakata chini kutumia vipawa, sio? Ni mzuri. Nasema tu kwa uongozi wa chama cha ODM tuwaombea vema, Mungu awapatie neema na hekima ili kwamba unapoongoza mambo ikuwe sawa. Lakini changamoto juzi koti imesema kwamba majority party katika ubunge ni Azimio. Si namna hiyo? Tunaomba haki yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Bisau kuja pale Jumanne mtatuona mapambano bunge. Mimi ndafika mapema sana pale kwa majority leader.
ODM oye! All protocols observed kwa sababu ya muda. Mimi naitwa Morris Kakai Bisau, mimi ni mbunge wa Kiminini, jirani ya Caleb. Vile vile mimi ndio kiranja ya hawa wabunge wa Magharibi, tukiwa tunasema umoja ni nguvu. Ni mara ya kwanza ninakuja mkutano kama huu wa chungwa, but I can tell you without fear of contradiction, you are very organized. And also ninaona mambo yenu ni high octane, kila mtu anavuta upande wake. Jambo lingine, mimi nikisimama hapa vile vile, mimi nimechaguliwa kama rais wa amani na mambo ya usalama na bunge 12. Forum for Parliamentarians for the Great Lakes Region, I chair the Peace and Security. Mwezi wa 9 nikiwa kule South Sudan nilikutana na zile bunge 12. I can assure you, hii kitu baba ameenda nayo.
Lakini even as Baba goes, and I want to thank my brother Osotsi for inviting us here as friends of ODM. Even as Baba goes, unity is very important. And I believe, I know Mheshimiwa H. Anyang' Nyong'o na mama pia akiwa hapa H. Wanga, najua mambo itaenda sawa. Mwisho kabisa, safari hii tafuteni marafiki. Safari hii ni ndefu na tukiweka pamoja tutafika mbali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki na mkumbuke kwamba usawa ni kitu ya muhimu. Ninaona Caleb huko anajaribu kutetewa, lakini mara mingi mkigawa, na si ODM peke yake, hata ile vyama ingine huwa wakumbuki Trans Nzoia, wanasema tuko Rift Valley. Kwa hivyo asanteni sana.
So asante sana Mheshimiwa Osotsi kwa kutualika. Sisi tutaendelea kuwa partners wa ODM. Wale wa kutoka Bungoma mnajua tunafanya kazi pamoja. Hata ile wakati ingine baba alikuja huko, watu wakajaribu kuleta nyafi, mlionaje hiyo maneno? Bas, sisi tuko pamoja na nyinyi, tutaendelea kukuwa na hiyo partnership. Asanteni sana, Mungu ambariki.